Basi tutarudi mahala petu na tuendelee na sadaka ya misa. Tumesema mitume mtarudisha hizo nguo, wengine si zenu, mnapeleka kwenye vituo. Kufikia Jumapili mtakuwa mnaongezewa zingine. So tuendelee na wimbo wa sadaka tunapoendelea na ibada.
Kwako ee Mungu ni moyo mnyofu na uliobondeka. Tazama wapendeza na kweli ya moyo, nawe wanijulisha
Hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana upendezi na dhabihu za kuteketezwa. Kama sivyo mimi ningelikutolea sadaka yangu kwako, ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliobondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulishe hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewa za juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako, ee Mungu,
ni moyo mnyofu
na uliobondeka. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Bwana upokee sadaka yetu tunayokutolea kutoka mashambani, e Bwana pokea. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana upokee dhabihu zetu tunazokutolea kutoka mashambani. E Bwana pokea.
Salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea ambavyo tumepokea kutoka kwa mema yako na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu, Yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiri na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, huimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wake. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Henry na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napate heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Amani yako Bwana isambae Bwana mioyoni mwetu daima milele. Upendo wako Bwana usambae Bwana mioyoni mwetu daima milele. Huruma yako Bwana usambae Bwana mioyoni mwetu daima milele. Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu
Ukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yake, asema Bwana, ndani yangu.
aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Njoni enyi wenye njaa, njoni enyi wenye kiu, njoni kwangu niwashibishe. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aniaminiye mimi na kushika nisemalo, nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani
Ndani yake. Mwili wangu na kuinywa damu yangu na uzima wa milele. Mwili wangu na kuinywa damu.
Neno njema kukushukuru,
Kushukuru, ni neno njema kukushukuru Bwana, na kuliimbia jina lako,
jina lako
ewe mtukufu. Pokea shukurani zetu zile kwa mioyo yetu.
Pokea
Asante
cha kukulipa,
pokea sifa, pokea, pokea. Pokea
Tuombe. E Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoyaadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda kati ya mambo yapitayo, tunaandaliwa kwayo kuyapenda mambo ya mbinguni na kuambatana na yale yadumuyo. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutaketi. So tutaomba mmoja wa masavas atasema neno moja, Philibert atasema neno moja, mwalimu atasema neno, na kisha amwalike mwenyekiti wetu wa parokia naye aseme neno kwa watumishi wa altare. So yule mwenye anawakilisha nyinyi masavas, mmoja wenu aenda hapo aseme maneno mawili. Okay.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi nawashukuru kwa kujitolea kwenu, na muendelee hivyo hivyo na mshike kenye waliwafunza. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu.
Jambo la kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Jambo la pili ningependa kumshukuru Baba Paroko kwa siku ya leo. Na kusema ukweli tumekuwa watumishi, si ni kweli? Mmepewa mafunzo, si ndio? Na ni jukumu letu sisi kama watumishi kuishi kiutumishi, sawa sawa. Tukitoka hapa twende tuishi kiutumishi, kuvutia wenzetu. Kazi yetu ni kuvutia wenzetu, sawa sawa. Tusiwe watu wa matusi vile paroko amekataza na mengine. So simbarikiwe sana. Ukienda nyumbani salamie pia wazazi, sawa sawa. Asante sana.
God is good. Mwanzo ninashukuru Baba Paroko kwa kazi nzuri ambayo umeweza kuifanya, kwa kuweza kuleta hao watumishi wa altari wakaweza kukaa katika semina yao. Mara mingi tunapotembea kule nje tunapata Mkristo anakuambia mimi nilikuwa masafa, lakini anasema tu nilikuwa masafa na kanisani hapatikani. God is good. Kwa sababu hawakukuwa na knowledge kama Baba Paroko vile ameweza kutuambia, tukakuja tukajifundisha. Unapohudumia kanisa, si kwamba unapofanya kazi kanisani kama masafa baadaye ukapata umepotea au kuja hata kanisani. Kuanzia siku ya leo tunaporudi nyumbani, si tumejongwa vizuri. Sisi ni watu wa nguvu. Unapofika nyumbani, endelea kutumikia Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako. So pia nina ujumbe kwa wale wanafunzi nini masafas kutoka Kipsongo, tusiende, tuende kwa pamoja, tupaki pale nje, alafu tutaweza kuongea na wahusika ili wakuje kuwachukua. Na pia kwa wale wenye wameweza kutoka Kitalale ama Rafiki pia vile vile, lakini sisi wa hapa sisi tunajua vile tunaenda. Nashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Daniel Nyongesa, Mwalimu Daniel Nyongesa. Asanteni na mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Ni shahidi.
Hamjambo watumishi?
Hatujambo.
Hamjambo watumishi? Mnajua ni kwa nini nawaita watumishi? Mnaelewa? Ni kwa sababu kuanzia leo, kuanzia nyinyi sio wale watoto wa kawaida.
Leo
Na ndio sijasema hamjambo watoto.
Nyinyi kuanzia leo ni viumbe vipya. Kuanzia leo mmekuwa watu wengine wapya. Mmezaliwa upya. Sasa nyinyi sio watoto wa kawaida, nyinyi sasa ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Mumefahamu hivyo? Mumefahamu hivyo? Ati ya kwamba nyinyi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Mmeteuliwa upya. Kwa lugha rahisi, mmezaliwa upya. Wewe ule sio ule mtoto wa kawaida ulikuwa unakuja unacheza cheza, unalukaluka. Wewe sasa ni kiumbe kingine kipya. Sawa sawa. Mimi ninasimama hapa kwa niaba ya kanisa lote letu la parokia yetu ya Christ the King. Hiyo ni kusema kutoka Rafiki, Kitalale, Kipsongo na hapa Mitume, kuwa shahidi ya kwamba watoto wetu wamezaliwa wapya. Kwa hivyo kanisa lote sasa linajua, Kipsongo wanajua, Kitalale wanajua, Rafiki wanajua ya kwamba watoto wamezaliwa upya. Sasa wamekuwa watumishi. Na watoto hawa wakiwa watumishi, wamebadilishwa kimawazo, wamezaliwa upya, mafikira yao sasa ni mapya, wamebadilishwa. Namna walikuwa wanakaa imebadilika, wamekuwa wameletwa kwa level ingine ya kujua kumtumikia Mwenyezi Mungu na kutumikia kanisa. Na nina imani hizo siku nne mumekaa hapa, mumefundishwa namna sasa mtaishi, namna ya kufanya mambo, namna ya kuserve katika altari. Hiyo yote najua mumefundishwa. Na ninaposimama hapa kwa niaba ya kanisa, ujue sasa kanisa inawachukulia sasa nyinyi ni watu wa wengine, tutakuwa tunaangalia kabisa na macho yetu mawili. Mnakaa namna gani? Muna behave namna gani? Mnatembea namna gani? Unapotumika hapa kwa altari, unanyenyekea, wewe ni mnyenyekevu. Na kanisa lote linakuangalia. Na kanisa likuangalii tu saa ile unatumika hapa kwa altari. Kanisa la Mungu hata huko nje tunakuangalia unakaa namna gani. Ule unyenyekevu umefunzwa kwa kanisa, unaufuata. Kule nje unakaa kama kiumbe kipya. Tunapokuangalia kule nje tunakuona kama kamtoto kazuri, tunaona tabia zako ni mzuri. Ama utafika kule nje tena usahau. Utafika kule nje usahau ya kwamba umefundishwa kusavu altari, lazima ukuwe kielelezo kwa watoto wale wengine. Hata ukikaa kwa watoto wale wengine wanaangalia tabia zako. Wewe ni mtoto wa kushout ovyo ovyo. Wewe ni mtoto wa kutukana wale wengine. Wewe ni mtoto ule hatii wazazi. Ukienda shuleni, wewe ni mtoto ule unaonekanaje na watoto wale wengine? Kwa sababu tumezaliwa kuwa wapya. Pahali popote tuendapo, hata tukifika shuleni, tukue tofauti kabisa na watoto wale wengine. Wakituona sisi ni mfano bora kwao. Wewe umekatazwa na mwalimu, hakuna noise making kwa class, lakini wewe na umeteuliwa kuwa mtumishi, wewe ndio una shout noise maker number 1 kwa class. Ama wewe ni wa kuonyesha wale wengine, mwalimu amesema tukae hivi, tusome hivi. Nyumbani mzazi amenituma hapa, mzazi amesema nifanye haya. Utafanya vile umefundishwa na mafundisho, because mtumishi wa Mungu anatumika kila pahali, anakuwa kielelezo kwa wale watoto wengine. Na tunakuangalia sisi kanisa, huyu mtoto tulimteua anakaa namna gani? Ni mtiifu, Anapotembea, anatembea kama Mkristo. Sasa tumesema umebadilika. Tumesema wewe sio mtoto wa kawaida, sasa umefanya namna gani? Umebadilishwa. Yale mumesoma, Father alisema mnaweza kuwa mkushika yote, lakini kuna notes mliandika. Sasa mtakuwa mnazisoma na kuishi yale mumefundishwa. Na wakati unasahau, saa ingine unatoka kando na kinyume ya yale umefundishwa, ukumbuke siku hii ya leo. Mumekuwa commissioned hapa mbele. Na kukuwa commissioned ni kusema nyinyi sasa hamuwezi kuishi vile mlikuwa mnaishi. Yes, kucheza hatukatai, mtacheza. Lakini unapocheza wewe ni mtiifu. Wewe watoto wengine wanakuona ukifanya vizuri, wakuwe kama wewe. Na mjue hata kujiombea hata nyinyi. Tunapowaombea kama kanisa, ili mkuwe watu ambao wanaogopa Mungu, mkuwe watu wa imani ya Kikatoliki. Mungu awafungulie hata wengine wakuwe masisters na wengine wakuwe mapadri, na nyinyi pia mjue kujiombea. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Siku ingine nilikuja hapa nyuma nikakuta watoto wadogo wanaingia pale kuomba, wadogo kuliko nyinyi wote, na nikawauliza, munaenda kuomba, muko na mahitaji gani munaenda kupeleka pale? Wakaniambia tuko na mahitaji. Na nilifurahi sana kwa sababu hitaji moja waliniambia tunaenda kuomba Mungu atusaidie tukue watoto wazuri. Na nikasikia hiyo ni hitaji mzuri sana. Kwa hivyo hata nyinyi kila siku mkumbuke yale mumefundishwa na kujiombea, mkuwe watoto wazuri, watoto ambao wako ni kielelezo kizuri cha wale wengine. Si unajua watoto wengine sasa watakuwa wanaangalia. Si watoto wengine watakuwa wanaangalia. Lakini mkikuwa wa matusi, mtakuwa mnawafundisha matusi, si ndio? So tukue watoto wazuri na watoto watiifu, na zaidi ya yote watoto wanapenda Mwenyezi Mungu. Watoto wana upendo kwa Mwenyezi Mungu. Watajua kutii wazazi, kutii kanisa na kutii walimu. Na mkikuwa hivyo hata kwa masomo mtafanya vizuri. Sawa sawa. Na tuombe kila siku. Mungu awabariki na mfunze wale wengine, mvute wale wengine kufanya nini? Kukuja kanisani. Even on Sunday mkiona mtoto akuji shule, mnahakikisha mumemuongelesha, mnakuja na yeye. Si nyinyi sasa ndio viongozi wa watoto kuonyesha watoto. Si ndio? Mumenielewa? Ati tukue watoto wa aina gani? Watoto wa sala na watoto watiifu. Sawa sawa? Sawa sawa watoto. Mungu awabariki. Na mkirudi nyumbani musalimiane na muambie wazazi tumeshukuru kwa kuwapatia nafasi kuja. Mimi naitwa Lucy Gatua, ni kiongozi katika kanisa letu. Tuko na kiongozi mwingine pale nyuma. Tulikuja ili muone tunawapenda nyinyi wote. Ndio manake tuko siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Sawa sawa. Haya, asanteni.
Mungu ni mwema kila wakati. Najua mmechoka, wengine wana njaa, sasa wasikisi tena, lakini karibu tunamaliza. Mnatumwa kwenda kuyatumia yale ambayo mmesoma kuboresha huduma ya altare. Na tukija vituoni tunataka kuona liturujia nzuri. Nimeona wengine bado, lakini itakuja polepole. Mlionyeshwa vile unakuja kwa kanisa unatembea aje, si ndio? Kuna wale wanakuja tu wanapiga mikono vile nilisema. Hapa ni mahala patakatifu, unakuja kama umenyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. So tujaribu tukienda nyumbani, wakati mna nafasi Jumamosi, mnaenda kufanya mazoezi, mnajikumbusha vitu ambavyo mlisoma. Nataka kushukuru viongozi wetu. Nashukuru Philbert ambaye amekuwa akisaidia vijana wa hapa, na tangu mje yeye ndiye amekuwa karibu na nyinyi. Tunasema asante, na vijana wengine waliokuwa karibu ambao pengine hawako sasa, tunataka kuwashukuru. Tunashukuru walimu wetu waliowafundisha.
Na mna bahati sehemu kubwa mlifundishwa na mapadre wala ambao wanaelewa liturujia. Walitaka wewe ukienda kusavu kwa misa yake aone badiliko kubwa kwamba huyu anajua maana ya kusavu ni nini. So tunataka kuwashukuru hao na waseminaristi wetu ambao mlikuwa nao na sister, tunataka kusema asante. Nashukuru uongozi wetu ambao umekuja leo kushuhudia kwamba umekuwa hapa karibu siku 4, mnahitimu, mnaenda nyumbani. So twende tutumie uwezo huo. Tunashukuru halmashauri ya parokia, mwenyekiti wetu kutukubalia. Nyinyi hamkulipa kitu chochote, si ni kweli? Lakini mlikula, mlikunywa na mkalala. Wao walikubali kwamba fedha ya parokia inaweza kutumika kuwaguza ninyi. Na nataka kusema asante sana. Hiyo ndio sababu tumeendelea na mafundisho. Nataka kuwatakia mazuri mnapoenda nyumbani. Christmas njema, hata kama ni mbali kidogo, na mwaka mpya ulio na neema na ulio na baraka nyingi. Walimu wetu wa dini tunasema asante, mara nyingi mnakuwa na wao, kuwa karibu zaidi. Mungu awabariki. So tutasimama wote tupate baraka. Baada ya baraka tunaenda maanguli, na muda ni mfupi, kuna kikundi kingine kinakuja jioni. Wakati mmekula, hakikisha mmetengeneza sehemu hiyo. Sawa? Si mlienda kwa dormitory zikiwa safi? Msiache zikiwa chafu. Na mtu asichukue kitu chochote ambacho hukuja nacho. Mnasikia? Hiyo sasa hata tunakupeleka polisi. Ukichukua kitu chochote ambacho hukuja nacho itakuwa mbaya sana. Ama uchukue kitu cha mwenzako. Aanze kutuambia mimi nilikuja na hii na hakuna. Nyinyi si watu wa kufanya hayo tena. So muhakikishe mnakula haraka kwa wakati mahali pale, mtengeneze kwa uwezo wenu, halafu jioni watu wengine wakuje kutumia mahala pale. So nitaomba Salamu Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani, ibada hii imekwisha.